Jukumu kubwa la Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kusogeza huduma bora karibu na wananchi na kuhakikisha changamoto zinazowakabili wananchi zinashughulikiwa ipasavyo. Mradi huu ni maalum katika kufanikisha adhma ya wizara kwa kuboresha miundombinu na huduma za kijamii kama inavyotakiwa. ULGSP inagusa maeneo yote muhimu ambayo yameleta mabadiliko ya haraka kwa manispaa 18 Tanzania.
Wakati huu wa utekelezaji wa miradi hii kuna zile ajira ambazo sio za moja kwa moja kwa wananchi ambao wanatoa huduma kwa watu wanaotekeleza miradi hii. Kwa mfano kuna mamalishe, babalishe na hata watoa huduma wengine ambao wanaendelea kutoa huduma katika maeneo ambayo mradi wetu unatekelezwa. Mojawapo ya faida za kijamii ni kwanza kupendezesha mji, kwa sababu kwa uwepo wa barabara nzuri na za kisasa zitaweza pia kupendezesha mandhari ya mji wetu wa Bariadi. Vile vile mradi utaweza kuongeza usafi wa mji, kuboresha usafi wa mji, kwa sababu kupitia mradi huu tunategemea kukamilisha ununuzi wa magari matatu ya kuzoa taka ngumu. Kwa hiyo kupitia magari hayo tutaweza kufanya mji huu kuwa msafi zaidi.
Kwa ujumla, kwanza mradi wenyewe tumeupokea vizuri, tumeufurahia kulingana na hali ilivyokuwa pale awali kabla ya sasa. Kulikuwa na shida kubwa kipindi kile kabla ya hizi lami, ilikuwa ukichelewa tu kwenda nyumbani na mvua imenyesha, yani ilikuwa unafika nyumbani yani umeloa maji, unaona. Lakini kwa sasa tunatembea vizuri, alafu ukizingatia tuna taa hapa mtaani ya mjini, kwa hiyo tunatembea vizuri, hakuna shida. Kwa hiyo kwa ujumla amani ipo, na tunapotembea tunaonana vizuri. Kipindi kile ilikuwa ni giza, unaona, kwanza tope, mvua ikimenyesha, maji, lakini sasa hivi tunatembea tunaonana vizuri, tunatembea bila shida, tunafika nyumbani salama vizuri kabisa. Na kwa ujumla tumeupokea vizuri na tunashukuru sana serikali, na tunaomba pia iendelee kwa zile barabara ambazo bado hazijajengwa katika mji wetu, zijengwe vizuri ili maeneo mengi ya mji wetu yawe na barabara hizi.
Yaani sisi miradi tumeipokea vizuri sana, kwanza imetuletea manufaa mengi, imetuletea maendeleo mengi. Kwa mfano hapo kwa biashara yetu ya mgahawa, kwa mama ntilie, yaani sasa hivi imetuingizia kipato kikubwa sana, tofauti na zamani ambapo taa hazikuwepo. Kwa mfano sasa hivi hata umeme ukienda ni rahisi sana ukauza tu hapa inatuimilikia, yaani imetuletea manufaa mengi. Alafu changamoto ya biashara imekuwa ni kubwa sana tofauti na zamani. Yaani shida ilikuwepo, kwa mfano mavumbi, mitaro ilikuwa michafu, lakini sasa hivi wameweka hivi wakahamasisha na kufagia mitaro, kwa hiyo imekuwa vizuri sana, mazingira sasa hivi yanapendeza. Yaani taa hizi zinavuta wateja, yaani wateja wanapenda sana kuja wako kwenye taa, tofauti na zamani ikifika tu ile saa 4 wateja hamna, lakini sasa hivi mnaweza mkauza hadi saa 7 saa 8 bado tu hapo watu sababu ya hizi taa.
Kutokana na maboresho yaliyofanywa na mradi wa ULGSP katika mji wa Bariadi, hivi sasa wananchi wanafurahia miundombinu bora ya barabara iliyojengwa katikati na pembezoni mwa mji. Usafiri na usafirishaji wa bidhaa umeboreka, mji unapendeza na biashara pia zimeimarika katika maeneo mbalimbali. Mtazamaji, kuongezeka kwa mapato ya ndani kulikosababishwa na ufungaji wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato kielektroniki ulijulikanao kama Local Government Revenue Collection Information System kumeiwezesha halmashauri kutekeleza miradi mingine kupitia mapato yao ya ndani, hivyo kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi. Mfumo wa LGRCIS umefanikisha kwa kiasi kikubwa kuongeza mapato kwa kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali.
Changamoto tulizokuwa tunazipata kabla ya kuanza kwa mfumo, kwanza kabisa upotevu wa fedha, kwa sababu tulikuwa tunatumia vitabu hivi vya manyo. Sasa vile vile na uaminifu wa wale wakusanya ushuru ulikuwa mdogo. Kwa hiyo fedha nyingi zilikuwa zinapotelea mifukoni mwa watu bila kupelekwa halmashauri. Lakini baada ya kuanza mfumo huu wa ukusanyaji mapato, Halmashauri imeweza kunufaika na fedha nyingi zinazowasilishwa halmashauri na kuingia kwenye akaunti moja kwa moja. Mfano, kuna vyanzo kama leseni za biashara. Mwanzoni walikuwa wanakusanya maafisa biashara, wanatembea na vitabu kama HM5, lakini kwa sasa wale wafanyabiashara kabla hajapatiwa leseni anaingia ofisi ya fedha, anapata bili yake, anaenda kulipia fedha benki. Kwa hiyo hapo ule upotevu wa fedha au fedha kuingia mifukoni mwa wale wakusanyaji unakuwa mdogo. Kwa hiyo fedha yote inaingia halmashauri, na mpaka sasa hivi kwa mwaka huu wa fedha upande wa leseni za biashara tumeweza kukusanya 100% ya lengo lake. Kabla ya mfumo tulikuwa tunaishia labda milioni 50, 45, yani ya lengo tulikuwa tunakusanya sana sana, unaweza ukakuta 45% au 50% haifiki kule tunakofikia sasa hivi. Bajeti yetu upande wa stendi ilikuwa ni milioni 8, lakini kwa mwaka huu wa fedha tuliweka bajeti ya milioni 36, mpaka sasa hivi tumeweza kukusanya milioni 24, kutoka milioni 8 mpaka 36. Juu hapo kuna nani kidogo. Tunawaomba wananchi wote kwa ujumla, awe mfanyabiashara au mtu binafsi, kwa halmashauri ya mji sasa hivi tunatumia mfumo wa kielektroniki. Risiti zinazotolewa pale ni za kielektroniki. Kwa hiyo watakapopata risiti yoyote ile ya manyo au ya mkono, ya kuandikwa kwa mkono, waikatae ile risiti, sio halali. Risiti zote zinatumika za kielektroniki. Na vile vile katika kukusanya mapato tunatumia POS ambazo zinatoa risiti za kielektroniki.
Kupitia kipengele cha uimarishaji wa taasisi katika mradi wa ULGSP, kila halmashauri iliyopo kwenye mradi huu imewezeshwa kwa kuboresha mifumo ya utendaji kazi, kuwajengea uwezo wa watumishi kuanzia ngazi ya chini kwenye mitaa. Watumishi wamepata mafunzo pamoja na kununua vitendea kazi, lengo likiwa ni kutoa huduma bora kwa jamii na kuondokana na utoaji wa huduma kwa mazoea kwa kufanya kazi kisasa na kwa weledi.
Kwa upande wa huu mradi, tukizungumzia upande wa ujengaji uwezo, maeneo ambayo umetuimarisha kwanza ni eneo la mafunzo, ambapo waheshimiwa madiwani walipata ziara za mafunzo jiji la Arusha, walipata ziara mafunzo manispaa ya Moshi, walipata ziara mafunzo manispaa ya Kinondoni. Ziara hizi zilikuwa zina lengo la kujifunza juu ya ukusanyaji wa mapato, na kweli waheshimiwa walipoenda huko walijifunza juu ya ukusanyaji wa mapato. Waliporudi kwenye vikao vyetu vya kisheria tulipokuwa tukizungumza swala la ukusanyaji wa mapato, wote tulizungumza kwa pamoja na tuweza kuimarisha ukusanyaji wa mapato kutoka kwenye bilioni 1.1 mpaka kufikia sasa hivi bilioni 1.3. Mradi umetusaidia sana kwenye swala zima la vifaa katika halmashauri yetu ya mji wa Bariadi. Hadi sasa hivi nikizungumza, kwa mfano ununuzi wa samani, karibu ofisi zote tuliweza kuwanunulia samani kupitia mradi wetu huu. Pia tuliweza kupata gari tatu ambazo zimeweza kusaidia na zinatusaidia sana, na hasa kitengo kile cha internal auditor kimeweza kuimarika na kufanya ukaguzi wake vizuri, na ndio maana imetupelekea halmashauri yetu tunaendelea kupata hati safi.